Naitwa Edward Julius Simbeye, ni mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano wa chama cha NCCR Mageuzi Taifa. Maoni yangu juu ya kufungiwa kwa chombo cha habari cha Wasafi ni kama ifuatavyo. Binafsi naona adhabu ni kubwa sana kulingana na tukio lililotokea. Sisi ni viongozi na kazi ya viongozi ni kuonyesha dira. Wakati mwingine si kila kosa linapaswa kuhukumiwa kama ambavyo hukumu nyingine zinatoka. Nilitamani sana TCRA wangetumia hekima, busara na utulivu wa ndani katika kufanya maamuzi juu ya maamuzi waliyofanya kuhusu Wasafi TV. Mimi nilifuatilia kile kipindi. Bahati nzuri mimi ni mdau wa habari, nilikuwa nafuatilia hicho kipindi. Baada ya Wasafi kugundua walifanya kosa, waliomba radhi kwa Watanzania wote na walikuwa live. Kwa nilitegemea TCRA, ni kweli kosa lilifanyika, lakini binafsi naona adhabu ni kubwa kulingana na kosa lililofanyika. Nilitegemea wangepewa onyo kabla ya kufungiwa, ukizingatia Wasafi TV ni chombo kichanga sana, ni chombo kichanga, kwa hiyo bado namna ya kucontrol maudhui yanayokwenda live inawezekana kwa namna moja ama nyingine walipitiwa kulingana na tukio lililotokea. Sasa Wasafi imefungiwa kwa miezi 6. Kuna athari hapa ambayo TCRA walipaswa kuiangalia. Athari ya kwanza ni ya kiuchumi kwa taifa. Kwa vyovyote vile, tukubali tukatae, tutapoteza mapato kutokana na kuifungia Wasafi kwa miezi 6. Lakini pili, kuna uchumi wa mtu mmoja mmoja. Wasafi ni chombo ambacho kimeajiri asilimia 95 ni vijana ambao wengine wametoka vyuo vikuu, wengine walikuwa mtaani, wameajiriwa kupitia Wasafi TV. Kwa miezi 6 vijana hao inawezekana mmiliki wa chombo cha Wasafi akashindwa kuwalipa mishahara. Wataishije na wataendeshaje maisha yao? Na zile fedha walizokuwa wanalipwa hizo hizo zilikuwa zinaingia kwenye mzunguko wa fedha, zinakuja kurudisha ama kuimarisha uchumi wa taifa letu. Lakini la tatu na la mwisho ambalo naliona, nchi itakuwa pia inapoteza mapato, na hapa sasa ndo tunazungumzia uchumi kwa ujumla wa taifa letu. Kwa hiyo TCRA walipaswa kuyaangalia haya mambo matatu. Moja, hawa watu walishaomba radhi. Pili, kupoteza mapato. Tatu, uchanga wa chombo chenyewe. Nne, kupoteza ajira ya vijana zaidi ya asilimia 95. Kwa mimi niombe, na hukumu, ukiangalia hukumu imetoka mara mbili. Hukumu ya kwanza wamehukumiwa Wasafi kwa kushindwa kumanage Gigy Money ambaye ni msanii alifanya ile show. Lakini pili, huyu huyu Gigy Money tena amehukumiwa miezi mingine 6 na faini ya shilingi milioni 1. Ni hukumu tatu zimetoka. Hukumu ya kwanza wamehukumiwa Wasafi, hukumu ya pili amehukumiwa Gigy kwa kufungiwa miezi 6. Hukumu ya tatu, Gigy huyu huyu amepigwa faini ya shilingi milioni 1. Msanii mchanga kama Gigy Money hana kazi nyingine yoyote anafanya. Kwa mimi ninavyo binafsi ninavyofahamu, asilimia 95 ya maisha yake ni usanii. Na kilichofanyika jukwaani ni usanii ambao ulizidisha mbwembwe, ikapoteza maudhui na utamaduni wa Watanzania. Ni usanii. Sasa alizidisha. Sasa kama alizidisha, sisi ndo walezi, BASATA nyinyi ndo walezi, TCRA nyinyi ni walezi wa hivi vyombo. Mlipaswa kuwapa njia sahihi, kwa sababu nyinyi ni viongozi. Nini kifanyike kabla ya kuadhibu? Adhabu iliyotolewa ni kubwa sana kulingana na uzito wenyewe. Kwa hiyo niombe mamlaka husika ambazo wanaweza kuzungumza na TCRA, ni vizuri wakarivezi maamuzi ya hukumu yao ili kulinusuru taifa, kunusuru vijana na kunusuru uchumi unaotokana na maendesho na urushaji wa matangazo wa chombo cha Wasafi. Lakini pia niwaombe BASATA kupitia Wizara ya Utamaduni, Vijana pamoja na Michezo, hebu waangalie pia na wao namna gani wanaweza kurivezi hukumu aliyompa yule binti Gigy Money. Ilikuwa inatosha tu kumpiga fine, kwa mawazo yangu ilikuwa inatosha kumpiga fine ya shilingi milioni 1 ambayo wamefanya, lakini kumfungia miezi mingine 6 ni kumuondoa kwenye direction kabisa ya sanaa yake. Kwa miezi 6 msanii asifanye chochote, ni kumuondoa kabisa na kupoteza kabisa career ya huyu kijana, future ya huyu kijana. Kwa kweli Natamani mamlaka zisikie na ziangalie namna gani busara itumike katika kumanage hivi vyombo, kumanage wasanii, na wakati mwingine busara, hekima na utulivu wa ndani vitumike zaidi katika kutoa hukumu. Katika kutoa hukumu. Ndio maana hata wabunge bungeni, pamoja na kwamba wanaongozwa na kanuni, wanaposali wanasema, Mwenyezi Mungu, tunaomba utusaidie kusimamia, tupate hekima na busara. Sio wafuate sheria, watumie hekima na busara. Kuna sheria lakini kuna hekima na busara katika kufanya maamuzi. Kwa hiyo niombe TCRA, niombe na BASATA watumie hekima na busara katika kufanya maamuzi. Haya walioyafanya wa reverse ni washauri wa reverse, lakini wakati mwingine pia mambo haya mawili yawaongoze kwa maslahi mapana ya nchi yetu na kwa maslahi mapana ya uchumi wa taifa letu na vijana wenzetu ambao kimsingi bado tuna tatizo la ajira. Kwa hiyo ni vizuri tusipoteze hizi ajira zilizopo. Asanteni sana.
Kuna vitu viwili, kuna chombo cha habari lakini pia kuna msanii ambao wote wako kwenye hayo makosa. Nataka nipate pia ushauri wako kwanza kwenda kwa vyombo vya habari lakini pia kwa wasanii kwa ujumla.
Mimi nashauri vyombo vyote vya habari. Nchi yetu ina sheria na ina kanuni juu ya maudhui ya kila habari inayokwenda. Ni vizuri sana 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 wakajikita kwenye kutokuvunja sheria, na inapotokea ni bahati mbaya, sisi ni binadamu, nobody is perfect. Inatokea bahati mbaya, basi inapotokea bahati mbaya, basi vyombo husika viangalie namna gani vinaweza vikatumia utaratibu mwingine mzuri, kwa sababu siamini kama Wasafi walifanya makusudi, na siamini kama kwa upande wa yule msanii aliamua kufanya vile akijua kabisa anavunja sheria. Kwa hiyo kwa wasanii pia nawashauri sana, nchi yetu ina sheria na taratibu zake juu ya shughuli ambazo wanazifanya vijana wenzetu hawa. Ni vizuri sana wakaangalia maudhui ya mavazi yao yasiende kinyume na taratibu, kanuni na matakwa ya sheria za nchi yetu, na hasa utamaduni wa Mwafrika na utamaduni wa Mtanzania kwa ujumla.
Shukrani.
Asante.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.